Reka twerekeze muri International Corner pamoja na Hamisa MOBETO. Karibuni sana kwa kipindi chetu. Karibu sana.
Asante, mambo vipi Rwanda?
Sana. Mzima nini? Kazi?
Poa kabisa, what's up?
I'm good. Maisha hapo sasa, niambie maisha gani hapo sasa?
Maisha yako good too, yapo poa kabisa.
Okay, nimefurahia nyimbo yako mpya, ni nyimbo nzuri sana. Lakini acha kwanza nianzie kwenye mziki. Takriban mwaka mzima hujaachia nyimbo yoyote. Ni kwa nini, Hamisa?
Kwa sababu nilikuwa busy na kazi zangu nyingine. As you know, I do a lot of stuffs here. Kwa hiyo kuna kazi nyingine zilikuwa zinanizidi. So I had to slow down. Yeah.
Ya, ni nyimbo ambayo umemshirikisha huyu jamaa anaitwa Sing.
Yeah.
Kwa nini umemshirikisha kwa hii nyimbo? Kwa nini imechukua muda huyu mrefu bila kutoa nyimbo? Nataka uniambie kwa nini ulipata kazi nyingi, lakini kuna mambo mengine labda ulikuwa unahitaji kufanya mwanzoni, alafu kaamua kushirikisha huyu jamaa. Kwa nini umemshirikisha Sing kwa hii nyimbo mpya Ginger?
Kwa sababu currently natengeneza EP yangu ambayo I think inatoka December.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa sitaki tu kutoa nyimbo, nilikuwa nataka kutoa nyimbo ambayo italast na kuwa nzuri sana. Na the only reason nimemshirikisha huyu jamaa ni kwa sababu ni mtu ambaye niliona atafit kwenye nyimbo, kwa sababu nilikuwa nimerecord song lakini ilikuwa nusu, so I felt like kuna mtu anatakiwa hawepo kwenye hii nyimbo, and nilipopata wazo la yeye alifit vizuri kabisa.
Okay. Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Ipi tunaitoa lini? Mwezi Disemba itakuwa na nyimbo gani yani?
December, December, December.
Itakuwa na nyimbo gani? Kuna wasanii ambao walishamaliza kurecord ama hujaandaa hiyo?
Na nyimbo karibia zote ziko tayari, ziko tayari kabisa, like almost I think the EP is ready. Watu tu wasubiri, wasubirie.
Okay.
Yeah.
Mbali na mziki, acha kwanza tuongee kwa platform ambayo umeanzisha.
Yeah.
Ni platform ambayo umepatia jina Hatua. Hatua ni platform gani? Ina kitu gani? Ina lengo gani?
Okay, Hatua ni program ambayo ina connect wajasiriamali, entrepreneurs. Unajua kuna a lot of young business people ambao wanakuwa wanaanza biashara lakini hawajui the right way ama the right path ya kuanzia mpaka ya kufanikiwa katika biashara. So ni kitu ambacho mimi na management yangu tume come up ili tuweze kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo ama hata ambao tayari wameanza lakini hawajui jinsi gani ya kuendeleza biashara zao ili ziendelee kuwa kubwa. Yeah.
Okay. Unaamini itasaidia nini Afrika Mashariki hasa Rwanda? Kwa nini?
Itasaidia sana, itasaidia sana kwa sababu kuna few companies ambazo tunaanza kufanya nazo kazi. Kwa hiyo we'll be able to connect watu ambao wanakuja kwenye our Hatua seminars kuweza kupata kazi katika baadhi ya kampuni ambazo tunazofanya nao kazi, na pia itafanya wajasiriamali wajitambue, wawe aware zaidi, wawe na ujuzi zaidi, kwa sababu sometimes mtu anaweza kuwa na idea ya biashara lakini hajui atafanyaje kuifanya iweze kuendelea na kufanikiwa.
Ya, MOBETO Styles imefikia wapi sasa? MOBETO Styles fashion zako ambazo unatoa.
Inafanya vizuri sana, inafanya vizuri sana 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 sana. It's something that I really do not regret doing.
Okay.
Yeah, it was definitely a good idea for me to start the business. Kwa hiyo yeah.
Ya, maisha ya leo tumeshaingia ndani ya wacha niongee kuhusu social media, mitandao ya kijamii. Kwa maoni yako wewe unaona tunazitumia vizuri ama kuna muda ambao tunakosea sana?
I think social media in general, naweza nikaongea kwamba kama endapo watu watatumia social media vizuri, then itakuja kuwanufaisha sana, especially vijana, kwa sababu I think vijana ndo ambao tunatumia sana social media. So kama ukitumia vizuri social media means itakusaidia sana katika biashara yako, hata kukuza wewe, maybe kwa wale ambao wana ndoto za kuwa models, actors, actresses na vitu vingine ambavyo vinahusu media na vitu vingine. Yeah.
Ujumbe gani unaweza kupatia vijana ambao sisi tunatumia social media, tuzitumie kiaje?
First of all, you need to believe in yourself. And secondly, inabidi unajua watu wanachokiona katika social media yako Inabidi kiwe kitu ambacho kitawafanya watu wakukumbuke in a very positive way. Kwa hiyo tuitumie vizuri ili iweze kutunufaikisha sisi wenyewe.
Ya, kuna biashara ambavyo umefikiria kufanya huku Rwanda, kwa sababu tukiongea Rwanda tunaongea Afrika Mashariki, East Africa. Kuna biashara ambayo wewe umefikiria kufanya huku Rwanda, unaona unaweza kuja Rwanda kufanya biashara, kwa nini?
Kwanza my management I think imepanga safari yangu ya kuja huko. I'm not sure when, kwa sababu I just follow nini instructions and all.
Okay.
Kwa hiyo by the time, kwa sababu I think kwamba I need to visit Rwanda kwanza. I have never, sijawahi kufika out ya nje ya airport yenu, but I've been to your airport. It's really nice. Nimesha kuconnect ndege hapo a couple of times, lakini sijawahi kutoka nje. So siku nikitoka nikifika Rwanda nikiiona Rwanda kama Rwanda nikiiona vizuri, then that's when I can actually know kama ninaweza nikafanya biashara yoyote.
So utafahamu cha kufanya yani. Lazima utembelee Rwanda, visit Rwanda kwa kila mtu.
Yeah.
Karibu sana. Mbali na hayo, nataka nikuulize, huwaga unafuatilia mziki wa Rwanda?
Asante sana. I know one singer.
Okay. Nani huyo?
I know one musician anaitwa, I think, Meddy. I think
Meddy. Eh.
his name is Meddy.
Okay.
Yeah, that's the only person I know. Yeah, that's the only singer I know. Yeah.
Okay. Asante sana, nakushukuru sana kwa muda wako umetupatia na sisi tumefurahi kuwa na wewe kwa kipindi chetu. Sijui kama una ujumbe kwa Wanyarwanda hasa kwa wale ambao wanatufuatilia sasa hivi Afrika Mashariki.
Thank you guys for having me. Nawapenda sana. Nimepata bahati ya kupata a lot of messages kwa watu wa Rwanda, so I can say I definitely have some of my fans there.
Okay.
Yeah, nawajua baadhi. So shout out to you guys, nawapenda sana and asanteni sana kwa kunisupport.
Okay. Asanteni sana pia na sisi tunashukuru sana. Tumepata nyimbo yako mpya. Asanteni kwa kutumia nyimbo hii. Wacha kwanza tuipatie Wanyarwanda ambao wanatufuatilia kwa sasa hivi kwa RTV. Asante sana.
Sawa sawa, thank you. Bye.
Bye bye. Arakoze cyane MOBETO ati ntabwo ndagera mu Rwanda ngo ntembere cyane, ariko nageze kuri airport, ni ikibuga cyiza cyane. Ati umunsi nasohotse nzamenya byinshi nshobora no gukorera mu Rwanda. Ati kandi uyu munsi dukoresha imbuga nkoranyambaga neza kugira ngo zitwinjirize, tutazikoresha kugira ngo zidupfire ubusa cyangwa se ntihagire icyo zitwinjiriza. Ati uyu munsi mfite fashion zanjye cyangwa se MOBETO style iri gukora neza. Ati ariko n'umuziki ndi kuwukora, ni na yo mpamvu nakoranye featuring na Sing. Ati kandi mu kwezi kwa 12 ngomba gusohora EP yanjye, EP na yo izaba iriho abahanzi batandukanye. Ati hafi igiye kurangira yose n'abahanzi bazagomba kugaragaraho bose bamaze kuririmbaho. Ibyo byose ni ukugira ngo twereke ko twebwe turi abroad, ni RBAHafiYawe, aho utekereza hose dushobora kuhagera kubera ko dukoresha platform zitandukanye. Aho uri hose ni versus ni RTV.